Mtazamaji wangu, leo tunaenda kujifunza huduma ya kwanza kuhusiana na mtu ambaye ana shida katika mfumo wa umeng'enyaji wa chakula. Na mtu anaweza akajitambua kwamba ana shida katika mfumo wa umeng'enyaji wa chakula endapo kuna dalili ambazo zinaweza zikaonesha kwamba ana tatizo hilo. Dalili ya kwanza ni kupata choo kigumu au wakati mwingine asipate kabisa. Lakini pia dalili ya pili ni mtu kuharisha, anapata tatizo la kuharisha. Na dalili nyingine ambayo inaweza kumfanya mtu atambue kwamba ana shida katika mfumo wa umeng'enyaji wa chakula ni tumbo kujaa gesi. Wengi wametambua kwamba mtu anapotumbo linapojaa gesi anajua kwamba ni madonda ya tumbo, lakini si hiyo tu, bali kunakuwa na shida hasa katika mfumo wa umeng'enyaji wa chakula. Sasa na tutaenda kujifunza huduma ya kwanza, namna gani ya kumpatia mtu huduma ya kwanza anapokuwa na shida hii katika mfumo wa umeng'enyaji wa chakula. Katika maandalizi yetu kama unavyoona, tuna cabbage, nimeikata vipande vikubwa vikubwa, cabbage kiasi kama hivi unavyoona. Lakini pia kitu kingine tulichonacho, kuna kipande cha nanasi hiki. Kitu kingine tuna kipande cha papai kama unavyoona hapa. Lakini kitu kingine cha mwisho tuna binzari nyembamba hii, nayo tutaenda kuitumia katika ni mojawapo ya maandalizi yetu katika kitu ambacho tunaenda kukitengeneza. Sasa basi tutaanza kukatakata hivi vitu ambavyo umeviona hapa, lakini kwa upande wa cabbage tayari tumeshakatakata. Kwa hiyo kitu kinachofuata tutakatakata nanasi yetu katika vipande vidogo vidogo. Baada ya kumaliza kukatakata kipande chetu cha nanasi kama ulivyoona, tutachukua kipande cha papai, nacho pia tutakikatakata katika vipande vidogo vidogo. Na tunafanya hivi kwa ajili ya kurahisisha tunapoweka katika blender yetu iweze kusaga pasipo kupata shida yoyote, lakini pia tunairahisishia blender kuweza kufanya kazi kwa haraka. Na kama unavyoona papai letu hili lina wingi wa vitamini E, lakini pia lina madini ya kutosha na vitu vingine vinavyosaidia katika mwili wetu, na fiber za kutosha au nyuzi nyuzi ambazo zinapatikana katika matunda haya zinazomsaidia mtu kupata choo laini. Kwa hiyo tayari tumeshamaliza kukatakata matunda yetu. Baada ya kumaliza kukatakata matunda yetu, tutatakiwa kuyaweka kwenye blender. Pia tutafungua hii binzari yetu, binzari nyembamba au kwa jina jingine unaweza ukaita jiru. Binzari hii inapatikana sokoni, hata katika maduka ya viungo. Hii ndiyo binzari nyembamba au kwa jina jingine unaweza ukaita jiru. Ukienda sokoni inatumika majina kama hayo. Katika matumizi unaweza ukatumia kijiko kimoja kile cha kuchotea sukari au nusu kijiko kile cha kulia chakula. Kwa hiyo tutaweka. Baada ya kuweka hivi vyote sasa itabidi tuweke maji. Katika mchanganyiko wetu tutaweka maji glasi 3. Tayari nimepima glasi 3 katika mchanganyiko wetu. Baada ya Blender yetu tayari, tutaanza kuisaga. Tutasaga huu mchanganyiko, tutahakikisha umelainika wote na kuchanganyikana vizuri. Baada ya kumaliza kusaga juisi yetu katika blender, sasa hatua inayofuata ni kuchuja juisi yetu. Mtazamaji, tayari juisi yetu imeshakuwa tayari na imeshachujwa vizuri kabisa na kuwekwa katika jagi hili kama unavyoona, tayari kwa matumizi. Lakini pia mbali na wale watu ambao wana shida ya mmeng'enyo wana shida katika mfumo wa mmeng'enyo wa chakula, hata pia wale wenye shida ya madonda ya tumbo wanaweza wakaitumia juisi hii kwa sababu kuna mchanganyiko wa cabbage ndani yake. Cabbage inafanya vizuri katika wale watu ambao wana shida ya madonda ya tumbo, pia wanaweza wakaitumia juisi hii ambapo itakusaidia sana, tofauti na wale ambao wana shida katika mfumo wa umeng'enyo wa chakula. Tayari juisi yetu kama unavyoiona, na hapo nyuma umeona maandalizi na vitu ambavyo tumeweza kuvichanganya katika juisi yetu. Kwa hiyo kwa wale ambao wana shida hizo zote ambazo nimeweza kukuelezea, unaweza ukaitumia. Lakini mbali na shida hizo, tofauti na magonjwa, unaweza pia ukaitumia kwa ajili ya afya yako tu, hata kama hauna tatizo la mfumo wa umeng'enyo wa chakula, lakini pia hauna shida ya madonda ya tumbo, unaweza ukatumia juisi hii kwa ajili ya kujenga afya yako, lakini pia kwa ajili ya kuimarisha mfumo wa umeng'enyaji wa chakula, lakini pia kuimarisha hata tumbo lote na afya yako kwa ujumla. Na hivi unaweza ukaitumia katika matumizi. Sasa inatumika asubuhi, mchana na jioni, ina maana kutwa mara tatu, ambapo utatumia glasi moja asubuhi, glasi moja mchana na glasi moja jioni. Ni juisi ambayo ina ladha nzuri, haina kemikali yoyote, lakini pia haina shida yoyote. Kwa hiyo anaweza akaitumia mtu yeyote yule. Karibu.